Thank you.
Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki ameendeleza mashambulizi yake kwa upinzani akidai kwamba wanaeneza chuki na ukabila bila ajenda yoyote kwa taifa. Matamshi ya Kindiki yakiungwa mkono na waziri mwandamizi Musalia Mudavadi ambaye amemshambulia kisiasa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua akidai kwamba yupo Umarekani lakini amezidi kueneza ukabila hata nje ya nchi. Hata hivyo, naibu kiongozi wa chama cha DCP Cleophas Malala amesisitiza kwamba upinzani umejiandaa vilivyo kupambana na serikali kwenye chaguzi ndogo. Daniel Kariuki na mkusanyiko wa taarifa za kisiasa.
Upinzani umeendelea kujipata pabaya kwenye uwanja wa kisiasa huku viongozi serikalini wakizidi kuukashifu kwa kile wanadai ni siasa za uchochezi. Kikosi cha Kenya Kwanza wakiongozwa na naibu rais Kithure Kindiki wametaka upinzani kuelezea ajenda yao kwa Wakenya.
Everybody has a right even to differ with government, lakini mwenye anatoa maoni tofauti atoe kwa njia ya amani. Mwenye akubaliani na sisi apige siasa yake. Siku ya kampeni itafika, tutapiga kampeni, wenye kushinda watashinda, wenye hawatashinda watangojea siku ingine.
Msimamo ulioshikiliwa na waziri mwandamizi Musalia Mudavadi ambaye amemshambulia kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua akisema ameendeleza siasa za ukabila hadi nje ya nchi.
Kile tunaita the diaspora, they are so integrated, wanakaa kila mtu wanakaa kama sisi tunataka tukae hapa wa Kenya bila ukabila. Sasa wewe unapeleka ukabila, you are exporting your bad manners from here.
Mungu alituumba tukiwa kabila nyingi, atakuweka pamoja Kenya, tuishi pamoja kama ndugu na dada. Wakabila watakuja wakienda Ukambani waseme hai kazi.
Wakati huo huo, aliyekuwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza amezindua chama chake kipya cha Umoja na Maendeleo UMP. Kawira aliyebanduliwa mamlakani asema chama hiki ni cha kuwapigania Wakenya na kuwawezesha kiuchumi.
UMP tutasimamisha, tutapea tikiti zetu kwa all the positions ambazo zimetangazwa ama zitatangazwa na IEBC.
Mwangaza anapania kukipigia debe chama hiki kwa matayarisho ya uchaguzi mkuu. Daniel Kariuki, KTN.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo utaniruhusu nipate angalau tama la maji. Nitarejea baadaye na taarifa zaidi. Endelea kuitazama KTN.